Kirui, KTN.
And well, it was a dark Christmas at the Rangenyo Catholic Church grounds in Nyamira County as family and friends gathered during a mass funeral service for 9 people who perished in a road accident at Chabera Trading Center after attending a church wedding in Kakamega County. Leaders who spoke during the service reiterated on the importance of adhering to traffic rules and road safety. Out of the 9, 5 were related to the bride whose wedding they were coming from. Winfrey Owino paints a picture of the somber event.
Hundreds of mourners gathered at Rangenyo Catholic Church grounds in Nyamira County for the final send-off of 9 members of Ekerenyo SDA Church. The 9 were among 18 passengers who were traveling from Kakamega to Nyamira after attending a wedding of one of their churchgoers' daughter before the tragic accident.
Nilichukua kama wazazi wangu, nikabeba hadi nguo zangu zilifanya damu yote, tukaweka kwa gari, wakapelekwa hosi.
To these relatives, the festive season will be different as they describe the majority of the deceased as the sole breadwinners of their families and pleaded with the government to assist survivors, as leaders present emphasized on the importance of adhering to traffic rules and ensuring road safety.
Huyu mama amekuwa aking'ang'ania watoto wake from scratch. Ni mtu ambaye amefanya mambo ya kulima mashamba hii pande ya inaitwaje, pande ya Kuria. Amechukua mashamba, so alikuwa mtu mwenye analima nje, anakuja kufanya kazi ya kufidi watoto wake. Ile ningelilia kubwa kwa matanga yake, serikali imeweza kutusaidia.
Nipate kusema kwamba ni janga kubwa sana ambalo limetuangukia kama watu wa Nyamira. Nami niwaombe viongozi wote mwajulishe waendeshaji magari wetu wapate kuwa makini wanapokuwa barabarani.
Nawapa rambirambi zangu kama county commissioner wenu, na nawapa pia rambirambi zangu kama kiongozi wa jimbo hili la Nyamira.
Poleni sana. Na wale ambao wako hospitalini tunasema pole.
The accident happened a fortnight ago. Winfrey Owino, KTN.
And the unity of the Orange Democratic Movement.